Alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu zetu wa Kristo, tumsifuni Yesu Kristo. Vipi hali zenu bandugu? Naam, tuokoeni muda na VGMB vyenu jamani, ili muache kulalamika. Ndio maana nawapa masomo mafupi mafupi lakini yenye faida. Siku ya leo nimekuletea kofuli. Mimi nimekuwekea kofuli 4 tu hapa chini, lakini wewe utatafuta kofuli 7. Nunua kofuli zako 7, tafuta maji ya mvua ambayo hajagusa bati, ambayo yanadondoka kutoka juu moja kwa moja, unayakinga. Ukipata kuanzia lita 1, 2, 3 mpaka 5, hata ukijaza ndoo kubwa sawa. Basi hizi kofuli zikiwa 7 unazifungua. Kwanza utazifungua, unanuia kwamba nataka kufungua mambo yangu. Baada ya kuzinuia utazifunga. Ukishazifunga tia kwenye doo la maji au unaweka katika chungu. Hii itakuwa mujarabu sana ukitumia chungu kuoga dawa hii na kufundisha hapa. Kofuli hizi zinatumika kichawi, zinatumika kiganga, zinatumika kufunga riziki za mtu, zinatumika kupiga adui. Leo nakufundisha ni jinsi gani unaweza kutoa vifungo sugu kwenye mwili wako. Hizi kofuli ninyi mnaziona tu, lakini huzuia mambo mengi na huita mambo mengi. La kufanya, ukishazibana hizi kofuli ziwe 7, tia kwenye doo lako la maji au chungu. Tafuta na dawa inaitwa funguo, kasela na mwita, iwe mwita wa pwani ule. Tia kwenye doo lako la maji au chungu ulicho nacho. Kisha wakati unatia, ina maana unanuia moja moja na kuweka kufuli wewe kwenye maji haya. Nataka ukaniondoe vifungo vya kichawi, nataka ukaniondoe katika laana, nataka ukaniondoe katika kila aina ya vifungo. Tunaelewana sawa sawa. Ukimaliza manuizi hayo unaziweka zote 7 na dawa zako zote, weka na funguo zake kwa ujumla. Ukishazitia katika maji, chukua chungu hicho au ndoo yako hiyo, nenda kwa moja moja kwa moja mpaka njia panda. Usiogee nyumbani dawa hii, nenda njia panda. Wewe umezidiwa sasa, ukiona hali yako ni mbaya, riziki unapata lakini hazikai mikononi. Muda mwingine hata hizo riziki upate kabisa. Sawa sawa. Nenda njia panda. Ukifika njia panda, nenda na kitambaa cheupe na cheusi. Funga kitambaa cheusi kwanza. Anza kunuia, kusema mambo yako. Pale ukumbuke nimeshakufundisha ukienda njia panda ubishe hodi mara 3. Hodi wazee mnaomiliki barabara hizi, hodi mizimu, hodi majini. Simama, vaa kitambaa chako cheusi, utaanza kunuia. Nimekuja hapa wazee, nataka kuondoa uchawi katika mwili wangu. Mababu mlitumia njia hii, basi na mimi mnisaidie nikafanikiwe. Anza kuoga dawa yako, anza kuoga maji yako hayo mpaka umalize. Usisahau kuweka noti ya shilingi 10,000 kama wewe ni Mtanzania. Mkenya utatumia shilingi 1,000 ya huko Kenya. Na nchi nyingine hivyo hivyo unatumia ile noti yako kubwa ya nchi yako. Baada ya kufanya hivi, oga mpaka umalize, huku unasema mambo yako kimoyomoyo. Wallahi ukifanya vizuri utakuja kunishukuru. Baada ya kuoga, pale utakapomaliza, ukimaliza tu unaanza kufungua kufuli moja moja, huku unaanza kunuia. Weka kufuli kichwani mwako, unaweka kufuli kichwani, unaanza kusema mambo yako na kufungua wewe kufuli. Nataka na mambo yangu yakafunguke, riziki zangu zikafunguke, milango yote ya kichawi ikafunguke. Kama nililogewa njia panda, mti mkuu, mti mkavu, jalalani, iwe ni wapi, hata makaburini, basi nafungua kuanzia leo. Fungua kufuli hiyo, itupe nyuma na funguo yake. Unaifungua vizuri, ukihakikisha imefunguka, itupe nyuma bila kuitazama. Hivyo hivyo utafanya na hivyo nyingine zinazofuata, hizo 6 zilizobaki utazimalizia kama nilivyokuelekeza. Ukimaliza kufungua kufuli hizi, basi vua kitambaa hichi cheusi, ukiachie kidondoke chini. Tunaelewana sawa sawa? Kiachie kidondoke chini. Kikisha dondoka, unasema na kuacha wewe mkosi, na kuacha wewe balaa, na kuacha wewe kila kitu. Ukishaacha matakataka yote katika njia hii, basi huwa mtu unakuwa mweupe. Baada ya hapo, utakachokifanya na hii 10,000 yako unaiacha njiani, usije ukaondoka nayo. Ukiacha hii 10,000, ina maana hii 10,000 utakuwa unaitumia kama kosheo, utakuwa unajiosha nayo mwili wako, isichanike ili mtu aiokote. Sawa sawa. Ukimaliza, vaa kitambaa chako cheupe, funga na kusema nataka nuru katika maisha yangu, nataka mambo yangu yakawe mazuri, yakawe meupe. Yoyote alikuwa ananiona vibaya, awe ni mume awe mke, mabosi awe masikini, wanawake wanaume, nataka wakanione kama nilivyoumbwa na Mwenyezi Mungu. Nyota yangu isimame kama nilivyokuwa zamani. Hata uwe ni tajiri namna gani, ukitumia njia hii.
Basi mambo yako yatakwenda vizuri. Naam, mimi ni kuachia hapo, acha hiyo hela hapo. Ukishaacha hiyo noti usigeuke nyuma, na hicho hicho kitambaa chako kiunoni beba. Kama ulikwenda na ndoo, ulikwenda na chungu, beba chombo chako hicho, kisha nenda katulia nyumbani. Tafuta dawa inaitwa funguo, hiyo iwe nyingi, utaioga mfululizo kwa muda wa siku 3. Baada ya kufanya zoezi hili, ina maana ni siku inayofuata ndio utaanza kuoga hii dawa inayoitwa funguo. Itapendeza ukapata maji ya chemchemu. Ukikosa maji ya chemchemu, basi tafuta maji ya mvua hayo uliotumia njia panda. Naam. Salamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Leo niwaachie hapa ndugu zangu. Namba za simu natoa kila siku, leo si wapi, chukueni kwenye klipu nyingine.